Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala.
أنا مسلم، ديني الإسلام.
Tulizungumzia katika kipindi kilichopita kwamba tuishi na kuitamali surati al-Fatiha na adhama yake iliyonayo, tukakomea katika neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Arrahmani Arrahim. Arrahman, wanazuoni wengi wasema kwamba ni rahmani dunia, katika hii dunia, kwa maana katika dunia Allah Subhanahu wa Ta'ala anateremsha rehma zake kwa watu wote, kwa aliye muamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na pia hata alomkanusha Mwenyezi Mungu anapata rehma za Mwenyezi Mungu katika hii dunia. Bora afanye zile sababu za kupata rehma za Mwenyezi Mungu katika dunia, zile juhudi anazozifanya atapata hapa katika dunia. Na lau angekuwa Mwenyezi Mungu si Rahman katika dunia, ma saqa kafirun shurbata ma, kafiri hangeweza kupata hata tama moja la maji. Kwa hivyo yataka mwanadamu afikirie kwamba ukimuona mtu ameneemeshwa katika dunia, si maana kwamba Mwenyezi Mungu anampenda. La, Mwenyezi Mungu mwenyewe katika dunia rehma zake amezijalia ni kwa watu wote. Anayefanya zile sababu na sunan atapata. Na hii ni sifa miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo wewe unapoisoma hii aya, yataka ufikirie, uangalie zile rehma za Mwenyezi Mungu na neema zake katika hii dunia. Wewe mu'min, yataka usakhir zile rehma za Mwenyezi Mungu alokupa katika hii dunia, uzitumie ziwe zenye kukusaidia wewe kuipata rehma ya akhira. Kwa hivyo usighurike na zile neema unazozipata katika dunia, zikusaidie kujijenga kufikia rehma hasa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziandaa kwa watu wema. Kwa hivyo Rahman katika dunia, lakini katika akhira ni Rahim. Hizi ni khasa, sayarhamu Allah Subhanahu wa Ta'ala ibadihi as-salihin, atawarahamu Allah Subhanahu wa Ta'ala waja wake wema. Na ili uingie katika kuwa ni pote la waja wema, lazima matendo yako unaoyatenda uyatende katika msingi wa ikhlasi. Wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu ddin, wameamrishwa wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlas. Na ikhlasi ni umla nadira, kwa kusema watu wengi wanaisema, lakini uhakika wake katika matendo ya wanadamu ni wanadamu wachache wanaotenda kwa ikhlasi. Wanadamu wengi huwa wakisema Mwenyezi Mungu atupe nasi ikhlasi, lakini ukweli wa mambo, kuipata ikhlasi yataka juhudi kubwa sana, iwe yale matendo yako ukiyatenda wamkusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Wassalamu alaikum.
أنا مسلم، ديني الإسلام، وتحيتي تبتدي بسلام. أنا قدوتي نبي السلام محمد عليه السلام.